Mimi naomba kumwambia rais wetu wa Kenya. Rais wetu wa Kenya bwana, angalia vijana wako bwana wa chini, angalia maisha yetu ya vijana, angalia tunavyoteseka mtaani. Uliahidi mambo mengi na mimi kwa kiukweli ulileta chama chako cha Yuda kwa kutumia jina Hustler.
Hello guys, welcome back into Van TV Media.
Mimi nasema hello mami, nashukuru kwa kushika simu yani. Na vipi darling uko nyumbani? Natumaini yani nyote mpo shwari, ila bado inaniuma yani, nikilala peke yangu kitandani, taka nikueleze zangu wali.
Hello guys, welcome back into Van TV Media Led JTV. Guys, nilikuwa natembea maeneo ya Magongo, Magongo manzee, natembea Magongo leo. Nilikuwa Migadini jana, lakini sasa niko Magongo na nimpatana hapa na baadhi ya vijana. Baadhi ya vijana wanafanya kazi nzuri sana hapa kwenye mambo na industry ya muziki. Sasa nikaona nipige naye story kiasi na tuelezee, kijana mdogo nini ilimtuma aweze kujiingiza kwenye hii industry ya muziki. Vipi bro?
Poa poa sana bro, niambie.
Poa sana. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Joseph Kulika Machuofe, yani majina yangu ya kuzaliwa ama majina ya kitambulisho cha Kenya. Na majina yangu ya muziki unaweza kuniita Mr. LTP Lover the Prince.
Wow, ele?
Mr. LTP Lover the Prince.
Ile jina ulitoa wapi? Hata kwa mgongo hiyo jina ulitoa wapi? Nini ilikufanya mpaka ukajita jina lingine gumu la Kifaransa Faransa hivi?
Kiukweli Mr. LTP Lover the Prince ni jina ambalo lilikuja kwa ajili mimi nikiangalia napendaga kukaa na watu. Na maana ya lava ni mtu anajua kupenda, yaani anajua kupenda. Ama tunasema no wapenda nao wawili. Unaona? Alafu the Prince, sawa. Yaani yeye ni mfalme ama ni mtoto wa mapenzi. Yaani anapendaga kupenda jamii, watoto wadogo, watu wazima. Unaona? Na kukaa na watu vizuri katika jamii. Na LTP ilikuja kutumia Love the Prince. Maana Love the Prince short form yake ni Mr. LTP. Yeah.
Tukikuja sasa kwa swala la mziki, sasa swala la sanaa, ulijipata vipi?
Mi kwenye swala ya sanaa nilikuwa napenda kuangalia sana kwanza movies za kuigiza za kina Kanumba. Kuna wakati fulani nilipitia movie fulani ilikuwa inaitwa Mrembo Mtangazaji. Hapo ndo nilikuja kama kuna idea niangalie kama naweza kufanya mziki mmoja ambao ulikuwa unaongelea mimi siku moja sura yangu kwenye televisheni na sauti yangu kwenye redioni, lakini nikaona haijaingiana, nikabidi niilete vile vile kwa Mrembo Mtangazaji na nikaandika kile kibamba kile, na kiukweli kilipendwa na watu na mashabiki wangu wa mtaani hapa, na mpaka yani kilinifanya mimi mwenyewe nikajua kwamba muziki upo. Na kando na hilo pia, nilikuwa mimi nikiwa mtoto mdogo, babangu alikuwa ananiambia sana sipendagi kulala bila redio. Unaona? Hata kanisani mimi nilikuwa napendaga kucheza sana. Mtu anapoimba mimi naenda kucheza pale ama naimba nyimbo yake. Ndio.
Sasa kuna mtu yuko pale anajiuliza au msanii anaweza kuwa ametoa tuseme products ngapi, ako na kazi ngapi kwenye labda mtandao wake ama kwenye uandishi wake ama labda kuna zingine za ziko kwa studio za iva iva. Unaweza kuwa uko na kazi ngapi sasa?
Kiukweli mimi mziki kwanza nianze hapo, nitakwambia mziki nilianza mwaka 2000 na yani 2011. 2011 December ndo nilianza mziki wangu. Mpaka saa hii naweza kuambia nilikuwa na management ambayo ilikuwa inaitwa Malaki Connection. Ilikuwa inasimamiwa na jamaa fulani anaitwa Malaki aliyeimba ile ngoma Aisha niamini nakupenda. Ule ndo mtu ambaye alinichukua mimi kijana wa mtaani hapa, akasukuma kipaji hichi, nikafanya ngoma kama 10, zingine tano zilipotea studio baada ya mashini kufeli. Lakini YouTube mimi kwenye mitandao yangu utanipata kama Young Phoenix, utapata video zangu tano pale nimezifanya. Ndio.
Kabla tujaenda sana, tungependa kupata kapela kiasi ile ngoma yenye labda ulipiga, ngoma yenyewe ikakuzingua sana, labda pia wasee ama wadhii mtaani wakakwambia, "Ha bro, umeua hapa." Tungependa utuimbie ka vocal kiasi pale, ngoma yenye umeienzi zaidi kwenye sanaa.
Okay, mi ngoma nyingi zangu nimezienzi na zote nitakwambia ni tamu, lakini mimi nitakupigia kapela ya ngoma moja ambayo ndo iko jikoni sasa inaandaliwa, karibuni nataka niishughulikie. Inaitwa Picha. Inaenda, mimi nasema hello mami, Nashukuru kwa kushika simu yani, na vipi darling uko nyumbani, natumaini yani nyote mpo shwari, ila bado inaniuma yani, nikilala peke yangu kitandani, taka nikueleze zangu hali zinazonikumba mimi huko nyumbani. Aya, yani kutukutu, kila nikilala mimi sipati busu, yani tena baby dukuduku, ama nyota yangu baby ndiyo butu.
Da, usitumalizie kwa sababu atakuwa na ule uvivu kwa sababu si wajua wa Kenya, lakini atakuwa na ule uvivu kwa sababu atasema ushamalizia ngoma, hataingia pale. Wadau, ingia pale kwenye YouTube channel yake manze, kuna channel yake nimeiweka hapo kwa description hapo. Click to your description, utakuwa unaingia kwa nyumba kwake mahali ameweka hizo ngoma na uweze kumsupport kwa sababu ni vijana ambao tuna fight. At least mkiwa support mambo yatakuwa smart sana na mambo yatakuwa lualala. Sasa siwezi nini kumalizia hii story kabla sijakuuliza nini ilikusukuma huu uimba huu wimbo sasa?
Hii ngoma picha ilikuja baada, si eti kwamba mimi nimetendwa na mtu wangu, la, lakini ngoma picha ilikuja baada nikiangalia mahusiano mengi ya mapenzi, lazima kuna picha fulani pale ndani ya jaiko katika mapenzi. Labda unaona mpenzi mmoja ni mwanaume, yeye kazi yake ni kwenda na leo anakunywa vitu vyake, akija anapiga mwanamke, unaona. Unaona sasa ile kitu kama kwa mwanamke, ngoma kama ile kwa mwanamke akisikia na inaeleza kuhusu picha, taswira zinakuja na picha zake, unaona. Sasa itakuwa ule mwanamke pale anapofikiria picha, anafikiria picha za mumeo, anapokwenda na leo anakuja anampiga, unaona. Na pia labda mwanaume anajituma kumwangalia mwanamke wake, alafu pia ukiangalia mwanamke athamini penzi la mwanaume, unaona. Mwanaume anaenda kutafuta pesa, akija mwanamke anamuonesha dharau nyingi, unaona. Sasa yani ule mwanaume anapoketi ni picha zinamjia, ndio maana ngoma ilikuja ikanijia mimi mwenyewe nikaona yani haina haja mimi mwenyewe nikae na, lakini nipatie paka mashabiki wangu na niwaeleze kwa nini ngoma ile inamaanisha hivyo. Ndio.
Na washabiki wako walichukulia vipi wakati walijipata ama walipata umeimba ngoma kama hiyo?
Ngoma kama ile basi mashabiki wangu na yani wameipokea sana, na hata wengi wanatarajia hata sasa iweze kutoka na niweze kuwapostia pale waweze kuidownload, wengine wananiambia paka wanataka kuiweka kama ringtone yao ya simu, unaona. Sasa mimi mwenyewe nimefeel furaha, sema tu ni ile ni support bado sijapata, lakini na feel furaha kama kijana wa mtaa huu wa Mwangeka Magongo area, unaona. Yani napata mashabiki wangu wa nyumbani kwanza wananikubali. Unaona, sasa natumaini inapotoka huko mbele pia watanikubali. Ndio.
Na je, unaweza rate vipi support hapa Mombasa? Coast? Wasanii wengi mnaanza mkifanya ngoma zenu hapo kwa chini sana, mnaona labda kuna kwa kaugumu kiasi, alafu kuna labda kuna wasanii wengine mnatoroka mnaenda jiji kuu la Kenya, Nairobi, mnasema muende muendeleze ngoma zenu. Kwako wewe mambo na support hapa Mombasa unairate vipi, unaichukulia vipi?
Yaani kiukweli Mombasani mimi nitasema hakuna support yoyote, bali uchawi mwingi na roho mbaya nyingi. Unaona? Hapa Mombasa uchawi mwingi na roho mbaya nyingi ndio inafanya mpaka unaangalia wasanii wa Mombasa wamekaa chini, maana ukiangalia kama Chikuzee, Chikuzee ni msanii mkongwe sana, alianzia zamani na bado ni rafiki yangu. Hata ningekuwa na simu yangu hapa ningekuonesha, bado haja naongea naye. Lakini ukiangalia Chikuzee, Chikuzee ni msanii mkali, lakini ukiangalia support ya hapa Mombasa haiko na ile nguvu ambayo kama Nairobi itasema nguvu yake iko. Ukiangalia kama Masauti, Masauti alipiga ngoma moja Kiboko, ikaja Kiboko remix na Khaligraph Jones. Alafu after hapo Masauti aliamua kutorokea Mombasa na kuelekea jiji kuu la Nairobi. Na ukiangalia nani mziki wa Masauti huko juu, ukiangalia pia Otile Brown, Otile Brown ni msanii mwenye alianzia Mikindani mpaka akaja akafika mahali akaanza kuwa na uwezo mkubwa, unaona. Na alipoanza kuja kuwa na uwezo mkubwa ilibidi aelekee jijini Nairobi pia. Na seti watu wanasema ati Nairobi wasanii wanafuata mashuga mami, la, lakini Nairobi kuna support. Unaona, mtu anaamua bana, anaharibu hela yake anakupeleka studio. Lakini Mombasa hapa hivi watu wengi matajiri hapa wengi wana ile au kijana nikimshika mkono atafaulu. Yeye haoni wewe ukifaulu umefaulu, yeye anaona wewe utafaulu zaidi yake. Unaona? Ndio.
Sasa tuseme labda mambo na mziki sasa, msanii mgani mwenye unatarajia ama mwenye unatazamia kumpiga naye kolabo ngine tam sana wa kike lakini hapa Mombasa? Nikikupa labda nikupe Nasha Travis, alafu nikupe pale na nani na Nasha Travis na huyu mwingine huyu aitwa nani huyu Adasa. Msanii gani mwenye unaweza anguka naye useme huyu nikifanya naye ngoma inaweza toka smart sana?
Kiukweli mimi sitasema uongo, maana ukiangalia mimi nitaanza kusema kwanza, mimi collab yenye naitamania hapa, kuna dadangu fulani naimba naye anaitwa Rachel Shakes, amepiga ngoma mpya na Dasa Dasa na Nasha Travis unayemtaja. Rachel Shakes ni msanii mzuri pia ambaye anafanya mziki mzuri. Mimi najua pia huyo nikipata collab yake itakuwa sawa, na pia Nasha Travis na Dasa Dasa. Mimi haja natamanio sana kwanza nianze na Dasa Dasa alafu ifuatie na Nasha Travis. Maana Dasa Dasa ni msanii ambaye napendaga kuangalia ngoma zake, anapendaga mziki ambao unaweza kusikizwa na watoto na hata na watu wazima, japokuwa sio mziki wote, lakini baadhi ya mziki zake yani kweli zina utamu fulani. Na pia Nasha Travis ni msichana mwenye ana mziki mtamu na unaofuatiliwa na jamii pia. Sasa mimi kiwote nitasema sawa, lakini Adasa kwanza.
Mtandaoni pale ukiingia labda pale kwenye Instagram ama kwenye labda YouTube, kwenye Facebook pale, kuna labda lazima kuwe na kuna wanadada pale, unaweza angukia wanadada pale. Mwanadada mgani mwenye wewe unamcrushia usema wow, nikimpata huyu nitakuwa nimemaliza?
Kiukweli mwanadada ambaye mimi namtamania sana, mimi nikikuwa naye basi nitafurahi. Mimi nitasema labda yani kwa wabongo kule. Mimi aja napendaga kwanza Jackie Wolper. Mwana Jackie Wolper ni mwanamke ambaye hazeeki. Kama ukisikiza ngoma ya Mtaje ya Harmonize. Harmonize alikuwa mlengi Kajala tu. Harmonize ngoma ile ya kumwimbia Kajala. Watu walikuwa hawajafafanua Harmonize ngoma ile yomwimbia nani. Harmonize ngoma ile Mtaje alimwimbia Jackie Wolper. Ona, ukiangalia nani Mtaje, ina Mtaje 1 na kuna Mtaje 2. Mtaje 1 aliimba fupi na aliimba live band. Alafu ukiangalia pale ile ngoma ile inamwendea Jackie Wolper. Jackie Wolper ni mwanamke kweli azeeki, miaka nenda rudi. Ukiangalia Kajala na Jackie Wolper, Jackie Wolper ni wa zamani, alafu ukiangalia Jackie Wolper bado anang'ara. Lakini huku kwetu Kenya mimi nitasema Simba wetu Donna. Yaani huku kwetu Kenya namtamani Simba wetu Kenya, Simba wetu wa Kenya, yani Tanasha Donna aliyekuwa na Diamond Platnumz. Ndio.
So, guys, and we are one on one with the guy.
Love of the Prince Mr. LTP.
Hebu tupatie social media zako.
Social media mimi utanipata Instagram Mr. LTP Love of the Prince. Ukiingia kwenye YouTube pia nani Love of the Prince, au ukiingia kwenye YouTube utapata kama Young Phoenix. Na pia nafanyaga masuala ya movie za kuigiza, lakini zetu zile za kupeana ndondi, kama wakina The Rock kule, movie ambazo zinaingia Hollywood. Ukiingia pale pia kwenye nani masuala yangu ya kuigiza utapata kama Pwani Arts, na pia utanipata kama CB Production. Utaona filamu zangu pale na nyimbo zangu utazipata kwa Young Phoenix. Ndio.
Kuna story pale before hata tuanze story, kwa naona unalia sana mambo na MCSK, sijui mambo na MCSK. Je, kuna baadhi ya nyimbo zako umeziweka huko na alafu pia kuna last month hivi watu walikuwa wanapewa mapeni. Je, uliwahi tumiwa pesa yako?
La hasha, ndio hiyo sasa nilikuwa naongelea kuhusu MCSK. Kama ulimsikia kwenye Khaligraph Jones kwenye ngoma yake ya Kwenda. Alikwambia MCSK mmetufanya watoto kwenda. Kama Khaligraph Jones ni msanii wenye anabeba Kenya. Mimi mwenyewe yaani katika wasanii wanao rap Octopizzo na Khaligraph Jones, mimi nampitisha Khaligraph Jones 100%. Maana ukiangalia Khaligraph Jones ni msanii alianza kitambo na ameinuka seti, hawezi kuishi Ulaya, anaweza. Lakini Khaligraph Jones hajawahi kupagawa hata siku moja kwenda kuishi Ulaya kama Octopizzo anavyofanya. Unaona? Mimi nitasema japokuwa Octopizzo ni Mkenya lakini anabeba Ulaya, habebi Kenya. Lakini Khaligraph Jones anatubeba sisi wa Kenya. Kama MCSK ilimlipa Khaligraph Jones 20,000, Khaligraph Jones si msanii wa kulipwa 20,000. Ile ilikuwa ni dharau kubwa kwa MCSK. Na wanakuambia ukitaka ngoma yako iende mpaka ulipe 5,000. Na ukilipa 5,000 watakusukumia. Ukiangalia unapotoa pesa ile hawakusukumii bado, ukituma ngoma kwenye maredio bado marepresenter wetu wanataka uwakatie ndo ngoma yako ipige kwenye air. Sasa unaona hiyo kwa sisi wasanii wadogo kiukweli inatutatiza sana. Ndio.
Da. MCSK hapo inaonekana kuna shida, kuna shida. So guys, nenda kwenye YouTube channel yake manze na umsupport na mambo yatakuwa smart sana na mambo yatakuwa lualala. And kama huja support hapo manze, subscribe hapo kwenye YouTube channel manze, nakimbia nakimbia sana. I'm on the road to 5K subscribers na itakuwa vizuri sana. Nenda pale kwa Instagram van_tv_media pale itakuwa smart sana, na pia TikTok pale, I'm on the road to 20 followers manze huu mwezi. Nenda pale kwa TikTok na unisupport na mambo yatakuwa poa sana. And guys, let us meet in the next video.
Alafu kabla tujamaliza, mimi naomba kumwambia rais wetu wa Kenya. Rais wetu wa Kenya bwana, angalia vijana wako bwana wa chini. Angalia maisha yetu ya vijana. Angalia tunavyoteseka mtaani. Uliahidi mambo mengi Na mimi kwa kiukweli ulileta chama chako cha Yuda kwa kutumia jina Hustler. Lakini kiukweli mimi nilikuja ngaketi ngafafanua kenye rais wetu wa Kenya alimaanisha. Alitufunga sisi macho kutuambia kwamba yeye ni hustler. Kiukweli rais wetu wa Kenya alitudanganya, yeye si hustler, bali alituambia sisi tutahustle sana wakati anaingia kwenye kiti kile. Na akatokea paka ishara ya wheelbarrow kutuambia kwanza tutasukuma wheelbarrow kwa sana. Ile ndio alikuwa anamaanisha kwanza rais wetu wa Kenya. Na ndio hichi sasa kinatokea. Kweli tuna hustle sana. Hata vile alikuwa anasema wakati wa uhuru hakuna pesa. Sasa hii ndio pesa ukutani nazo kabisa. Na inatufanya vijana kama sisi, wengine wameingia katika uwizi, wengine wameingia katika ujambazi. Kwa hivyo rais wetu wa Kenya, kama wewe kweli ulikuwa mtoto wa chini na maisha ya chini, na kama umetembea mguu chuma, basi mimi najua unajua uchungu huku chini. Tafadhali na kuomba, japokuwa kuna watu wengi wanakushawishi wanakupeleka hivi na hivi, upeleke Kenya ikiwa na maisha ya juu, lakini nini, fikiria sisi ni watu wako, fikiria sisi ni vijana wako. Jaribu kurekebisha hilo rais wetu wa Kenya, na sisi tutaongozana na wewe moja kwa moja, bega kwa bega.
Kabisa kabisa kabisa. And guys, let us meet in the next video. Bye bye.